Amen. Huyu ndio Dr. Rose, daktari kabisa huyu. Ndio nimeoana naye. Huyu ni mke wangu, sio mwenzangu. Utasikia mtu anasema huyu mwenzangu, mwenzangu naimba naye kwaya, asema huyu ni mke wangu.
Yes, popote ambapo unaifuatilia NY TV ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Leo ni usiku tulivu kabisa, usiku wa kipekee kutoka hapa katika kanisa la TAG MCC chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Elia Mtoka Mbali. Leo wametuandalia usiku wa wanandoa. Tutakuwa na usiku wa kipekee mahali hapa. Wanandoa wamekwisha kukusanyika mahali hapa, tutakula vya kiroho lakini pia watakula vya kimwili pia.
Ongeza vigelegele vya
Tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akifundisha masomo ya ndoa na familia.
haleluya. Naomba sasa tukae, wakati tumejikumbusha kwamba hii si usiku tu, bali ni ibada.
Tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Hananja usiku huu wa mahali hapa, ambaye atakuwa akifundisha somo la ndoa na familia.
Naomba nimkaribishe mwenyekiti Mzee Asher kwa heshima nyingi sana, na yeye ndo atakuwa na nafasi ya kumkaribisha baba yetu na mchungaji kiongozi.
Karibu sana popote ambapo unaifuatilia NY TV.
Karibu sana mzee wetu na mwenyekiti ambaye umeliandaa jambo hili.
Karibu sana uweze kufuatilia kile ambacho kinaendelea hapa.
Jamani, makofi kwa ajili yake.
Wanandoa wamekwisha kufika hapa, wamependeza kweli kweli, na hakika ninaiona siku na usiku wa kipekee.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina.
Wanakwenda kupokea nondo wanapokwenda kuanza mwezi huu wa 8.
Basi ninayo furaha kubwa kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ambayo kwa kweli ni njema sana sisi sote.
Hakika unakwenda kuwa ni mwezi wa pekee kwa wanandoa baada ya kutoka hapa kwenda
Nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kuchukua muda wako kuweza kufika mahali hapa.
kuanza mwezi huu wa 8 kitofauti kabisa kwenye ndoa, lakini pia na kwenye familia.
Mungu akubariki sana. Ni siku ambayo tunatumaini, tunategemea
Nikukaribishe sana popote ambapo unatufuatilia ndani na mipaka ya nchi yetu ya Tanzania.
kuenjoy na siku hii yetu ya usiku wa wanandoa.
Karibu sana ufuatilie mafundisho haya yatakayokuwa yakiendelea hapa katika kanisa hili la MCC mahali hapa.
Tunategemea mazuri siku hii ya leo. Tunao wanenaji wazuri, tunao maandalizi mazuri, tutakuwa na chakula, tutakuwa na vinywaji kama ambavyo mnaendelea kupata mahali hapo.
Wewe ambaye hujapata nafasi ya kuweza kufika hapa, basi tunakuletea tukio hili.
Basi jisikieni vizuri sana, ninawakaribisha sana mjisikie mko nyumbani.
Fuatilia popote ambapo unatupata katika kituo bora kabisa cha matangazo. Mimi ni Mercy Malo, tutakuwa pamoja usiku huu wa leo nikikuletea mafundisho haya kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Hananja.
Karibuni sana wasiokuwa wana MCC, jisikieni kwamba ni mko ni familia ya MCC mahali hapa. Jisikieni vizuri, jisikieni.
Haleluya. Haleluya. Nimepewa dakika 30 na MC, basi Mungu anipe neema kwa hizo dakika 30. Bwana asifiwe wapendwa. Nichukue nafasi kwa ratiba na kalenda ya Mungu na wema na fadhili zake na pendo lake la pekee ambaye ameruhusu niwepo leo, na alijua nitakuwepo kabla ya kuumbwa misingi ya dunia. Hatupo mahali popote kwa bahati mbaya, lipo kusudi la kimbingu. Hata usiku wa leo Mungu aliuweka, umepita milima na mabonde, misukosuko na fadhaa na huzuni, amekutunza. Tukutane hapa, tusemezane, tutiane moyo, tufarijiane, tuhimizane kwa safari ya mbinguni. Amen. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kila mahali ulipo lipo kusudi la kimbingu tu. Hakuna bahati mbaya. Bahati mbaya ni ya wanadamu, kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Amen. Hata uliolewa naye huyo sio bahati mbaya. Kuna mtu ulitamani akuoe akapeperushwa, huyo ni mwanamume sio mume. Iko tofauti ya mwanamume na mume. Amen. Unasema nafuu ningeolewa na yule, usingemweza. Huyo ndio saizi yako aliyekuoa. Amen. Mungu akakupa pendo la wazimu, usikii, huoni, huambiwi mpaka muoane. Hata kama ana mguu mwembamba kama mkono, unaona mguu kama la tembo, utaliona kitandani. Kitandani ndio unasema kumbe una mguu mwembamba. Amen. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya. Usijute popote, hata kuwepo hapa hakuna bahati mbaya. Na Biblia inasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Mahali popote ambapo tunakusanyika tunapata maarifa. Na anasema pokea fedha, maarifa na hekima kuliko fedha na dhahabu. Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Amen. Zaburi ya 119 mstari wa 172 anasema hekima yako na maarifa yako ni njema kuliko fedha na dhahabu. Mimi nimechimba dhahabu Chunya kule sasa, maini, Makongorosi, Matundas, Mwaoga, nimechimba Tanzanite Arusha. Kwa hiyo najua thamani ya gold, thamani ya Tanzanite. Kwa hiyo Mungu anasema hekima yake na maarifa yake ni njema kuliko fedha na dhahabu. Unaweza kuwa na fedha na dhahabu, huna Mungu, unaangamia tu. Nimeona watu wengi wameangamia.
Niliochimba nao dhahabu wote wamekufa. Niliobadilisha nao kwacha kwa shilingi black market Tunduma wote wamekufa. Niliondoka kwenda nao Kongo wote wamekufa. Tunahitajika hekima na maarifa ya kimbingu na tunayapata kwenye makusanyiko na mafundisho. Anaandika Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane. Tafsiri nyingine inasema mtiane moyo kadri mnavyoona siku ile inakaribia. Amen. Naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja, unapenda kujiita Rich Billionaire. Sitaki kujiita mnyonge, sio bilionea wa fedha, wa akili pia. Sio fedha tu, na kuwa na fedha sio dhambi, kupenda fedha ndio dhambi. Biblia watu wengi wanaogopa kuwa na fedha. Nilimkuta mchungaji anazungumza toka mbali habari ya kiuchumi, kwa sababu kuendelea kunahitaji spiritual power, time, information, knowledge. Vitu hivyo viambatane, power ya kiroho na power ya kiuchumi. Amen. Kupenda fedha ndiyo dhambi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10 anasema, walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, 21, la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Yaani uko tayari kuua, uko tayari kujitoa kafara, uko tayari kuuza mwili wako kwa ajili ya fedha. Kupenda tafsiri yake kutanguliza kitu kuliko kitu kingine chochote duniani. Lakini kuwa na fedha, anaandika Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Kama una hekima tu una hela, hakuna anayekusikiliza. Ndio maana vijana hata kama hawana hela wanatengeneza bonge la waleti. Mna vitambulisho vya NIDA, kupiga hamna kitu, bonge la waleti, ulinzi tu. Amen. Wanawake hayo mapochi hamna kitu, lipstick na wanja tu. Lakini anatengeneza ulinzi tu. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Kanisa lenye hela lina ulinzi. Amen. Amen. Na ndio maana nasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwenye fedha, kwenye sadaka, Mungu sio mlokole, mwanajeshi. Amen. Ukilegea watu hawatoi sadaka. Bwana asifiwe. Sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation, inashughulika na vijana watumia wa dawa za kulevya na wapokea kila siku wawili au mmoja kila siku. Lakini inashughulika na mashoga. Tulienda mahali tukakuta mashoga 100 wamepanga hotelini, wasomi. Mke wangu alilia akanena kwa lugha, akamwambia mama nenda nje, wakampa 365,000 za kwenda kunywa soda tu, wana hela. Na salamu yao ni support don't punish hapa hapa Tanzania. Mimi nimezungumza nao akanipa milioni 1, watu wakanilani, umechukuaje hela za mashoga? Nasema hela ya Mungu imerudi kwake. Mimi nimeitakasa tu, amen. Imerudi nyumbani kwake. Amen. Wakaniita mwaka wa juzi sikuenda, mwaka wa jana sikuenda, na wanapanga hoteli wanalipa 100,000 kwa siku, na kila mmoja analipa 100,000. Wamekaa pale siku 5. Na juzi nimeenda Moro nikakuta na mtu wa mambo hayo, bonge la jitu. Mimi nilikuwa kama Daudi, bonge la jitu, lakini limeingia kwenye mchaka mchaka huo. Naletewa vijana hapo, ni maumivu makubwa sana. Alipokuwa sema afande kufuatilia watoto, tuwafuatilie kweli kweli, tuzungumze nao. Kuna baba baba, kuna baba rafiki, kuna mama mama, kuna mama rafiki, kuna mume mume, kuna mume rafiki, kuna mke mke, kuna mke rafiki. Vitu viwili tofauti hivi. Amen. Sasa hivi mimi pia tumesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili. Lakini pia nimesajili taasisi na watu fulani wa Uingereza kule, nimesajili taasisi nyingine ya Mother of Mercy Foundation. Mimi ni mlezi nishati safi na Mama Samia, lakini nalea taasisi 18 Tanzania. Lakini najenga Sober House Kibaha kwa ajili ya vijana wa dawa za kulevya. Pale Mpingoni najenga ofisi yao kuwapokea, kwamba shetani aonee mtu asiyekuwa na akili. Ukiona unapita kwenye changamoto duniani, unazo akili. Amen. Anaandika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, nitakupa akili katika mambo yote. Anaandika Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa akili kuliko wazee, nitakupa fahamu kuliko wakufunzi wako. Anaandika Mithali sura ya 3 mstari wa 13, heri mtu yule anaye hekima, heri mtu apataye ufahamu, biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Amen. Ukiona unapita kwenye changamoto hata kwenye ndoa yako, una kitu ndani yako unazwa. Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili, na mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Akiingia ndani ikuta television ya kitambi achukue, anataka flat screen. Kwa hiyo wewe ni flat screen. Amen. Na kama hutaki changamoto duniani, nenda makaburini, hakuna tozo wala bando.
Hapa ni dunia ya changamoto na Mungu yupo anatushindia changamoto. Amen. Hata kama yako maswali ya maisha, yupo Mungu mwenye majibu ya maswali yetu ya maisha. Anaandika Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengeneza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5 anasema, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Tunateremsha bendera ya mafarakano, bendera ya kuachana, bendera ya kununa, ya kutamani kurudi nyumbani, bendera ya magonjwa. Tunapandisha bendera ya Yesu ya ushindi katika jina la Yesu. Yesu hajawahi kushindwa popote. Amen. Alishinda mbinguni, akashinda msalabani, akashinda kuzimu, atatushindia. Anaandika kwenye Rumi sura ile ya 8 mstari wa 15, 16, 18, 26, 28, 35, 37. Ule mstari wa Rumi sura ya 8 mstari wa 15 anasema hatukupokea roho ya utumwa iletayo woga, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Ule mstari wa 16, roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Mstari wa 18, nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. 26, kadhalika roho hutusaidia kuomba kwetu, huugua usiweze kutamkwa na mwanadamu. 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wale wampendao kuwapatia mema siku za mwisho. 35, nini kitanitenga na upendo wa Yesu? 37, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Amen. Haleluya. Mimi mlezi wa taasisi na pia balozi wa Umoja International Bible College, Dallas, Texas, America. Ukitaka kusoma uchungaji chuo cha walokole kabisa, Umoja International Bible unasoma online, unaenda kubarikiwa Marekani, Dallas, America. Mimi ni balozi wao, lakini balozi wa mahali sokoni, Spring Pray, washa hisia zako. Ukiwa na content yoyote ile ya kiroho unauza, huhitaji viewers, unalala wanakuuzia. Nimeambatana na mke wangu Dr. Rose, namuita kwa mbwembwe Dr. Rose. Njoo mke wangu, mimi nimeoa bonge la Prado. Njoo. Amen. Huyu ndio Dr. Rose, Dr. Rose, daktari kabisa huyu. Ndio nimeoana naye. Huyu ni mke wangu, sio mwenzangu. Utasikia mtu anasema huyu mwenzangu, mwenzangu naimba naye kwaya, asema huyu ni mke wangu. Eti huyu mwenzangu, ndio maana yake nini? Huyu ni mke wangu. This is my wife, Dr. Rose. Amen. Mke wako akiitwa Maria, usiite Maria, hiyo kijini uite Marie. Mume wako anaitwa Joseph, usiite Joseph, mwite Jose. Mimi wananiita Rich, narudi handsome babu. Rich wewe. Sikiliza sauti ya mwanamke. Mwanamke aongee kama mgambo. Sikiliza sauti ya mwanamke. Kuna sauti ya sebleni, kuna sauti ya chumbani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana Rich.
Yes.
Nikaribisha, barikiwa.
Amen. Ngoja tuingie huku. Nikushukuru mchungaji, niwashukuru wachungaji msaidizi, niwashukuru ambao wameandaa jambo hili. Ni jambo muhimu sana kwenye maisha, kwa sababu familia ndiyo jambo la kwanza, ndio taasisi ya kwanza ya Mungu. Amen. Familia. Daktari ametoka kwenye familia, polisi ametoka kwenye familia, mchungaji ametoka kwenye familia. Kwa hiyo hawa wote ni bidhaa inayotoka kwenye kiwanda kinachoitwa familia, ndoa. Ndoa ikiwa haijakaa vizuri, usitarajie bidhaa njema. Amen. Wakati mwingine hata watoto wangu nawaangalia, nasema huyu ni kama mimi, akikosea sigombani naye, ila huyu kama albamu toleo la pili. Mimi ni toleo la kwanza. Sisi mara nyingi tunakataa kwamba watoto wetu mara nyingi watafanana na maisha yetu, unajua. Amen. Lazima uende pembeni ukaseme huyu ndio mimi. Lakini ashukuriwe Mungu, mimi nimepata neema. Amen. Kwa sababu kuna neema ya kuokoka, Waefeso 2:8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ya toba. Kuna neema ya aina ya pili, Mungu akupe uwezo kutembea kwenye dunia hii ya makwazo na majeraha, dunia ya kukatisha tamaa na maumivu na uchungu. Ndio maana kwenye Yohana 1:16 anasema maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Ukiona kwenye Biblia neno limeandikwa mara mbili, ujue lina maana ya zaidi ya vile unavyoelewa. Neema ya kwanza ya kuokoka, lakini hata kama umeokoka vita bado ipo.
Amen. Unahitaji kushinda vita, neema ya pili, uwezo wa kimbingu uwe juu yako. Kuishi na mume mwingine unahitaji neema ya Mungu. Ndicho alikuwa anasema afande hapa, neema ya Mungu ikufunike. Amen. Kuishi na mke mwingine unahitaji neema ya Mungu. Kuimba kwaya na mtu mwingine unahitaji neema ya Mungu. Kuendelea kusali hapa unahitaji neema ya Mungu ya aina ya pili ikufunike, uweza wa kimbingu katika maisha haya. Anaandika Waebrania sura ya 4 mstari wa 16, neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Ninapozungumza habari ya ndoa, nazungumza jambo muhimu sana, taasisi ya kwanza ya Mungu duniani. Amen. Yes, ndio taasisi muhimu ya kwanza ya Mungu duniani hapa. Nataka nisome neno. Na ndoa sio uvumilivu. Utasikia watu kwenye send off, kavumilie. Kuvumilia ni jela. Wao wakikupeleka prison ya afande ndo naenda kuvumilia. Tunda la uvumilivu alishuki kwenye mambo ya ovyo ovyo. Amen. Yaani unanitukana unasema vumilia, tunda la uvumilivu alishuki hapo. Ila tutachukuliana. Uvumilivu na kuchukuliana tofauti. Tunda la Roho Mtakatifu kwenye Galatia 5:22-23, tunda la Roho huwa linashuka kwenye mazingira ambayo mambo ni magumu. Umesingiziwa, uko prison, huwezi kutoka, tunda la Roho linashuka la uvumilivu. Amen. Lakini sio unafanya kusudi, unachelewa kurudi kama umetoka tuition, haijulikani mtihani lini, nivumilie. Nakwambia sio sawa. Amen. Kuvumilia ni jela. Ndoa ni nini? Ngoja nisome hapa. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9. Nimsome Sulemani, profesa wa kuoa. Wake 700, suria 300. Wewe mke mmoja na kutoa mafua. Huyu ni profesa wa kuoa Suleimani. Amen. Wake wangapi? Na suria wangapi? 1000. Wewe ungekufa hata kesho hii. Mmoja tu naenda kulilia bafuni, mwanamke huyu mimi. Ukitoka bafuni macho mekundu nini sabuni umetoka kulia. Mimi sishindwi na mwanamke hata kwa nini eh? Hata afanyeje sishindwi. Aliyebebwa kutoka kwao na maparachichi yake huyo akaja akawekwa hapo pwa. Ah bwana, huyo kwanza ana depression miaka 15 ana depression. Ndoto zake zote zilikufa. Ndio maana wanawake wakali wakali ana depression. Hajafundishwa kuishi na mume, hakuna utaratibu maalum kama ana beti leo nifanyeje juu ya mwanamume? Hakuna mwongozo ujue. Hana mwongozo wote na hakuelewi ujue. Halafu ghafla ana kimimba na vitoto, ndoto zake zote zinakwisha. Ndio maana wanawake wakiingia miaka 40 wanajipamba, anakumbuka usichana wake. Sasa mbona mnajipamba? Kujipamba sio dhambi. Kujipamba kupitiliza ndio dhambi, sawa? Kasome Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo 21:1-4 anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vilipita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe. Mbingu inajua kujipamba. Amen. Usiwe mgumu mgumu, uso wa limao, uwe na apple face. Mwangalie jirani yako, ana uso wa limao au apple face? Kujipamba usipitilize kama unapaka nyumba rangi, lakini kujipamba ni muhimu. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, Biblia inasemaje? Mhubiri 9:9, tena ule 9a tu, si umalizi wote. Anasema uishi kwa furaha pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua. Amen. Uishi kwa furaha na mke umpendaye. Ndoa ni furaha. Na hiki ndio kitu kinachoondoka kwenye ndoa. Cha kwanza kabisa, ile furaha ya kwanza, uchumba mtamu kuliko ndoa, au sio? Kwenye uchumba, hichi mkikutana, wao mnakumbatiana kama super glue. Na unakula mate ya mwenzio utafikiri juisi ya Bakhresa, amepiga mswaki, hajapiga mswaki, unafyonza mate. Uchumba. Ngoja muoane, domo lako linanuka, kwani ulikuwa unisikii? Ukapiga mswaki kwenye uchumba. Uchumba mtamu. Uchumba unaweza ukapiga simu mpaka vocha inaisha, umwambii imeisha, unakopa nyota 149, unasema mtandao. Mungu angeuacha uchumba wewe hata kazi usingefanya hiyo. Mnazungumza mpaka unasahau mlianzia wapi, na majina mnaitana mazuri, bredi, keki, baby, sugar, nani. Hata mnaniuliza mtu mzima umekula, kwa nini kwa siri bila wewe? Yaani kwenye uchumba unaniuliza umekula?
Umelala? Yaani tabu kweli kweli. Sasa mwanamke yale maneno wanayataka yaendelee. Sisi tukiwataka wanawake geji yetu ya upendo inapanda sana. Tukishawaoa tu geji yetu inashuka. Mwanamke anaanza kutubembeleza sisi, uko wapi? Yani, vipi? Yani yeye anahangaika kukutengeneza sasa wewe. Yani anakuwa na kazi kubwa, geji imeshuka. Kwa nini? Tutazungumza. Amen. Mwanamke yale mahaba bado anayataka mahaba. Yale yale majina walikuwa wanamuita dali, baby, sugar, silali, bread, blanketi, yale majina mwanamke bado anayataka ujue. Yale yameishia wapi wapendwa? Bado mnaitana? Unasema wewe mwenzangu vipi? Mwenzio. Bwana asifiwe. Ndoa ni maisha ya furaha. Amen. Hivi niwaulize swali. Mungu mwanamke mwanamme? Mungu mwanamke mwanamme? Wanaosema sisi wakati fulani tunaingia ibadani tunasema tuanze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana. Kuna mtu anaweza kusema kwa jina la Mungu Mama? Inawezekana? Tuanze ibada kwa jina la Mungu Mama, inawezekana? Kwa nini? Mungu mwanamke mwanamme? Mwanamme. Haya, wanaosema Mungu mwanamme wanyoshe mikono. Bila shida, hamna mtihani hapa. Mungu mwanamme, wengi wamesema Mungu. Wanaosema Mungu hajulikani, hana jinsia, mwanamke au sio mwanamme, wanyoshe mikono. Amen. Mungu Baba tafsiri yake sio jinsia, ni nafasi. Ndio maana hakuna ofisi ya baba, lakini kazi yake ipo. Huwezi kuandika hapa pana ofisi ya baba. Amen. Mungu sio mwanamke wala mwanamume. Hapa nataka kuona mara nyingi watu wamejiona wanaume watu wa thamani kuliko wanawake, lakini wote tumeumbwa sawa, kama matiti yote tunayo, ila amewekwa wapi ndio Mungu anajua. Kila mtu anajua matiti. Sitaki kwenda huko. Mungu ametofautisha matiti ya kila mtu anajua alikoyaweka, lakini wote tunayo. Amen. Mmenielewa? Ehe. Kwa hiyo wote tunafanana, thamani yetu moja. Nani ametangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamume? Nani? Hapa ndio wanajiona wanaume wana thamani. Wote tuna thamani moja. Twende Mwanzo 1:27. Mungu akawaumba wote siku moja. Akamuumba mwanamke na mwanamume siku hii moja. Mwanzo 1:27. Mwanzo 2:21 ndio mwanamume alitangulia kuumbwa, mwanamke akatoka ubavuni mwa mwanamume. Mwanamke. 23 mwanamume akaimba wimbo. Lazima uwe na wimbo kwa mkeo. Ule hiyo ni nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Ule ni wimbo wa kwanza mwanadamu kuimba, aliimba kwa mke wake. Ndio maana waimbaji wa nyimbo za dunia wanaimba nyimbo za mapenzi sana kuliko nyimbo nyingine. Demu wangu we, macho yake kama gorori. Wanataka kumuigiza Adamu. Adamu aliimba kwa ajili ya mke wake tu. Kwa hiyo uwe na kiwimbo muimbie hata akikasirika, dada Rosi njoo, njoo, dada atacheka mwenyewe. Amen. Amen. Ukatunge wimbo leo hapa. Sawa, ya kumwimbia mkeo. Mimi mke hawezi kukasirika. Mwanamke ataenjoy tu kwa kimo changu hiki cha maandamano. Atastarehe sana hiki. Kimo hiki cha mbishi wa kukua, kimo cha bajeti hiki atafurahi tu. Kwa sababu wembamba fahari, urefu uumbaji, unene kupenda, ufupi maonyesho. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Haya ndiyo maisha. Amen. Kwa hiyo atafurahi tu, hata kasirikaje mtu aliyebebwa kutoka kwao na maparachichi yake ameletwa huyo hapo kwangu, yeye ni mgeni pale, mimi ndio mwenyeji. Maisha yote ataka kuona utaratibu. Ndio maana nasema enyi wake watiini waume zenu, sio kama komandi ya jeshi. Hapa kwa lugha ya asili ya Agano Jipya hakuna amri. Hapa utaratibu. Enyi wake ishini kwa utaratibu maalum uliowekwa na waume zenu. Nyumba ina utaratibu, sio saa 4 usiku unapepeta mchele na sinzia kama ni ushauri wa kituo cha basi. Nyumba ina utaratibu, muda wa kula, muda wa kulala, muda wa maombi, lazima utaratibu uwepo, na muda wa kurudi pia ueleweke, unarudi saa ngapi. Amen, haleluya. Tia pale sio kama amri ya jeshi, no. Na watu wengi wanafundisha, watu wanaichukia Bible, wanasema Bible ina unyanyasaji, sisi ni watu wa kutii tu. Utaratibu. Kama huna utaratibu siwezi kukutii. Amen. Maisha yana utaratibu, tunauweka pamoja utaratibu. Usiniperekeshe. Ndio maana watu wanaoana wanatembea mwendo huu. Usikii mwendo wa maigizo, usiniperekeshe.
Wewe unafikiri kwa nini wananyatana meremeta? Unafikiri ni mbwembwe? Usiniperekeshe. Pole pole kwenye kusema pole pole, kila kitu pole pole, usinipelekeshe. Tunaanza upya maisha. Amen. Bwana asifiwe. Mwanzo 5:2, Mungu aliwaumba wote pamoja. Wote. Mwanzo 1:27 waliumbwa wote pamoja. Mwanzo 2:21 aliumbwa mwanamume kwanza. Mwanzo 5:2 wote waliumbwa pamoja. Sasa wote tuna thamani moja, lakini Mungu amegawanya majukumu, na hakuna kiumbe cha thamani duniani kama mwanamke. Amen. Mungu amempa dhamana ya uumbaji. Ndio maana mgongo wake nyumba, tumbo lake nyumba, kuna swimming pool, kuna kila kitu, kuna restroom tumbo lake, mgongo wake gari, matiti yake msosi. Kiumbe cha pekee kabisa hiki. Amen. Na hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Hey. Nilihubiri mahali fulani, wako mabarozi na nani, nikasema mwambie jirani yako na akili ya mwanamke, karibu angenipiga. Sasa nyewe mzee mmemtoa wapi tena? Lakini ndio ukweli wenyewe. Usipomsikiliza mwanamke anasikilizwa, mume anaheshimiwa. Mwanamke anaweza kuwa wote mko ndani, anakuuliza anayepita nje nani, mwambie kibaka huyo. Atakuuliza tu, msikilize ujue. Hata hivi kiatu anakuuliza kiatu cheusi, mwambie cheusi ila kinang'aa. Anakiona cheusi ujue. Amen. Ngoja twende kwenye ile basic, kwenye 0 mpaka 7, ile ni akili ya mwanamke. Mama ndo ananifundisha kula ujue. Usimege matonge matatu kama semitrela, utafikiri mtumwa. Mega tonge moja. Ananiambia vaa kaptula, naingiza mguu wote hapa, sasa toa, ingiza huko. Mama huyo. Mama ananifundisha kuoga. Ananifundisha kupiga mswaki. Akili ya nani hiyo? Ya mwanamke hiyo. Mama ananitambulisha baba. Hata angenitambulisha mbuzi ningemwamkia shikamoo. Wewe baba unatambulishwa na nani? Na mama. Huyu babako mwamkie. Hata angeletwa mbuzi bangeza shikamoo baba. Baba, unaona. Hiyo ni akili ya nani? Akili ya mwanamke. Ndio maana ukiishi na mwanamke, Biblia inasema enyi waume kadhalika enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Mwanamke ni mtu wa hisia, tumeumbwa tofauti. Sisi tunaanza kufikiri ndio tunahisi, mwanamke anaanza kuhisi. Ukifungua hata kanisa utapokea wanawake wengi kwa sababu wanaanza kuhisi, kuona kuna jambo litafanyika. Wanaume watu wa kufikiri wanachukua muda mrefu sana. Hata hapa kwenye kusanyiko wanawake wanaweza kuwa wengi kuliko wanaume. Amen. Sio kwamba sisemi mwanamume hana maana, mwanamume ndio mtoa maswali ya familia. Wanaume wasiosali kanisani ndoa imeharibika kabisa. Ukiona mume wako anakuja kanisani, mtukuze Mungu. Wanandoa oye, kuishi na huyo unaishi naye, mimi nawapongeza jamani. Mbarikiwe sana. Kuishi na mtu ambaye sio baba yako, sio mama yako. Kuishi mke na mume ni sasa zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Unaishi na mtu anayekoroma, unavumilia kukoroma mpaka unazoea kama kinanda, treta tata treta. Mara anapiga mabomu ya Gongo la Mboto unaye tu. Mungu atusaidie. Mungu awabariki wapendwa, hongereni, amen. Kuishi na kiumbe mwanadamu, Mungu mwenyewe alitaka kukifuta uje. Uzoee kukoroma kaka, maana anatafuna nyama unaye tu. Uzoee na we ulale, sio mnamsukuma wewe nani. Ulale. Uone kama kinanda kinapigwa, sauti ya kwanza yote, sauti ya pili, sauti ya nne, na we unalala. Mungu awabariki wapendwa wangu, amen. Mng'ang'aniane hivyo hivyo, haleluya. Haleluya. Hivi kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Sababu ya msingi ni ipi? We shida yako nini hasa? Ndio maana umeoa au umeolewa, nini shida hasa? Una tabu gani? Kwa sababu wengine wameoa au wameolewa lakini hajui. Yupo kama jogoo, ana wanawake wengi lakini kama kaoa au hajaoa. Yuko kama nyau, kila mtu anawinda panya wake. Amen. Hivi kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Hebu tuongee sasa. Hatupo hapa. Wakati makanisa mengine sisi tunakimaliza kuhubiri tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nani kakwambia uje bila amani? Unaenda. Jumapili ijayo utaipata, we nenda tu. Ile ni theocracy, sio democracy. Sisi tuna theocracy. Mungu akisema hapingwi, theocracy. Mbinguni kuna milango ya dhahabu, unatakiwa useme amen. Ukiuliza kajenga nani, nenda chuo kikuu kwenye utafiti.
Hapa tuko kwenye imani. Amen. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, useme kamtabuku iko wapi? Nenda chuo kikuu huko ukitaka kuuliza. Hapa kubali. Piga makofi, usiulize, piga tu. Amen. Haleluya. Sasa hapa lazima tuzungumze hapa. Bwana asifiwe. Hivi kwa nini Mungu ameanzisha jambo la ndoa? Siku moja tulipita pale Mwenge, niko kwenye gari la bwana harusi, watu wanasema hata matatizo hayo amejichukulia matatizo. Hakuna kitu kizuri duniani kama ndoa. Sana, mke na mume. Hakuna jambo zuri duniani. Apataye mke apata kitu chema na apata kibali machoni pa Bwana. Mithali 19:14. Nyumba na mali ni urithi mtu apewa na baba yake. Mithali 19:14, nyumba na mali. Mithali 18:22, apataye mke. Amen. Mithali 10 31, Mithali 31 10 12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumeo umwamini, humtendea mema siku zote wala si mabaya, naye atakosa kupata mapato. Amen. Mkitendeana mema mambo yatasonga mbele sana. Amen. Vitu vikubwa sana vya uchungu. Kwenye uchungu hakuna kustawi, usitarajie kustawi kamwe. Hata hivyo mnavyostawi, mkitendeana mema milango inafunguka. Amen. Amen. Kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Niseme nawe hapa. Kwa nini? Sababu ni sema hapa. Muda wenyewe nimepewa mchache na mambo mengi kidogo.
Mungu alianzisha ndoa ili kujenga familia.
Kama haipo familia, ndoa haipo. Haya, umejibu vema. Nirudi hapa kwa kijana, ndoa changa, ndoa mpya. Ndoa ina vipindi vitatu, 0 mpaka miaka 20 tangu mmeoana, kipindi cha kununa. Mtashindana kununa tu. Mnajitafuta kama pilot, nani awe kiongozi. Mnaweza kununa hata siku mbili, mmenuna tu. Kipindi cha kununa. Hizi ndoa za kununa hizi. Kipindi hiki. Mungu awape neema. Amen. Hiki kipindi cha kununa, kila mtu anataka kuwa kiongozi. Kuanzia miaka 40 mwanamke kama anaanza kuwa sio mke tena, mfanye wote kazi. Mimi hapa huyo sio mke, hapa ni mwenza. Hata ukimtuma maji anachukua hata dakika 5 nzima kuamka, nenda mwenyewe. Hata akitoka nyumbani na gari yake namuombea asisahau nyumbani, so muda wa kurudi wala mimi hata nikuta nishapika tayari, hapo una mwenza huyu. Amen. Ukitaka msichana, njaa itakuua tu. Vitu vingine songa mbele mwenyewe. Amen. Kwa nini Mungu alianzisha ndoa?
Mungu alianzisha ndoa ili vizazi viendelee.
Haya, vizazi viendelee. Ngoja nije hapo kwa bibi harusi, naye bado hii. Hata pete haijakaza kidole. Kwa nini Mungu alianzisha ndoa? Jibu kidogo tu. Usiogope, mume bado unaye. Unafikiri hata pete hii tunavaa kwa nini? Pete hii sio tunavaa kwenye kidole tu. Hii ni ishara namvaa mwenzangu moyoni. Kama hayupo moyoni, vaa pete hata Tanzanite bure. Hii ni ishara namuingiza mwenzangu moyoni. Mithali 31:10-12, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Kima tafsiri yake thamani. Moyo wa mumeo humwamini, humtendea mema. Moyo, moyo. Nikikuingiza moyoni, hata ukisema neno lolote lile naona umesema vizuri. Nikikutoa moyoni, hata ukiongea jambo la maana, naona umeongea jambo halina maana. Mungu alianzisha ndoa kumuondolea mwanadamu upweke. Mwanzo 2:18, si vema mtu huyu awe peke yake. Waulize wajane na wagane, wana mapito magumu sana kwenye maisha. Amen. Mungu alijikosoa mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, alipomuumba mwanamume peke yake. Akasema si vema mtu huyu awe peke yake. Wasikudanganye watu, mke ni mtu muhimu duniani kuliko mtu yoyote, na mume ni mtu muhimu duniani kuliko mtu yoyote. Ukitaka kujua hilo, ngoja uumwe. Ndugu zako watakuja hospitali siku mbili tu, watauliza kwenye simu, anaendeleaje mwenzio? Amen. Ukiwa na afya hivi unasonga mbele kwenye maisha, utaona kama mwenzio hana thamani, hana umuhimu wake. Lakini ngoja upate matatizo, ndipo utaona thamani ya mwenzio, haijalishi ana umri gani. Amen. Kwa hiyo ukimtazama mwenzio umuone ana umuhimu kwenye maisha yangu. Usione wewe ndio una umuhimu, kwanza umuone yeye. Mara nyingi watu wanasema watu hawanipendi. Wewe unampenda nani? Ndio swali muhimu, sio watu hawakupendi, mimi nampenda nani? Ndio swali la kujiuliza. Amen.
Watu hawanipendi. Wewe upendwe gold, wewe upendwe Tanzanite, wewe unampenda nani? Amen. Si vema mtu huyu awe peke yake, kumuondolea mwanadamu upweke. Soma Mhubiri sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 12. Anasema ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa peke yako. Wawili wakilala pamoja watapata nini? Moto. Anawezaje kupata moto mtu akiwa peke yake? Amen. Sisi watu wakioana ni zaidi ya mahusiano, ni zaidi. Na Mungu hakumuumbia mwanamume mke. Cha kwanza alimuumbia msaidizi, mratibu wa safari yake ya maisha. Amen. Umtazame sio tu mke kama mwanamke, umtazame kama mratibu wa safari ya maisha. Bwana asifiwe. Na wewe mtoa majibu ya safari ya maisha, maswali, utoe majibu ya maswali ya kiimani na maswali ya kiuchumi. Mwanamke anatunzwa hata kama ana hela yake. Hela yake ataileta mwenyewe. Mke wangu daktari wa wanadamu, hela yake anaileta mwenyewe. Juzi ameenda nje ya nchi, amerudi, hela yake ataitoa mwenyewe. Ukimtunza hela yake ataitoa mwenyewe. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18 inasema watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Amen. Upendo sio maneno tu, darling, sweet baby. No, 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 no. Uninunulie nguo, maneno yako yanasaidia nini? Hata kanisani hapa utoi sadaka unasema tu Jehova ile, Jehova Shama, tutanunua viti kwa Jehova Shama. Upendo na matendo. Amen. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, angeishia hapo sio upendo, hata akamtoa. Amen. Watoto wadogo msipende kwa neno na ulimi, pendeni kwa tendo na kweli. Ujue mwenzio anaishije kwenye maisha. Amen. Unajali, unaiona thamani yake, ni kumuondolea mwanadamu upweke. Bwana asifiwe. Lakini niseme mambo, wakati mwingine nataka nirudi hapa kwenye mwanzo, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyu mratibu ni mchakato kufanana, sio jambo la siku moja. Shida yetu tunafikiri mkioana mtafanana kila kitu. No. Mwanadamu akiwa peke yake ni mkamilifu. Watu wanasema hakuna mtu mkamilifu aliye mkamilifu, sio kweli. Mwanadamu akiwa peke yake ni mkamilifu. Mungu haumbi kitu dhaifu kamwe. Mwanadamu ni mkamilifu akiwa peke yake. Anaweza kula chakula bila kuvaa nguo nyumbani, anaweza kulala bila kuoga, anaweza asipige mswaki domo lake mwenyewe, au sio? Hey. Yaani ukiwa peke yako unaweza ukatembea kwenye nyumba wewe unakula chakula huku hujavaa unatembea mwenyewe. Shida inatokea mkiwa wawili. Mkianza kwa watu wawili tu, ukumbuke akili yako ifunguke kwamba mnaishi watu wawili. Kila mtu amelelewa kwao, kila mtu ana uzoefu wake wa maisha, kiwango chake cha elimu, safari yake ya maisha. Unaweza kumuoa binti baba yake amekufa mapema, ujue unaoa mke na mtoto, kulia achelewi, anakumbuka baba yake. Na wewe unataka kumfokea, hajazoea sauti ya mwenye ndevu. Na wewe umetokea wapi? Umetokea sayari ipi huyu? Mimi mke wangu wale watoto wa kiume ndio yeye anawatunza, hata kama ameoa mpaka anapigwa. Kwa hiyo anapiga toka hapa, anampiga mkubwa kabisa na ameshaoa tayari. Kwa nini? Anamzoesha kusikiliza sauti kali ya mke wake. Atasema mke wangu cha mtoto, mama kiboko. Hata kule akifoka mke wake anasema huyu amfikii mama yangu, huyu ni kama anacheza tu. Kule nina Mazda sio mchezo. Na wale watoto wa kike mimi ndo nasonga nao mbele, azoee sauti ya mwenye ndevu. Wewe tulia. Amen. Unamuoa aina gani? Amen. Na pia unamjua unayemuoa. Shida yetu tunaanza kupenda kabla kufahamiana. Hey. Tunaanza kupenda. Kwenye psychology kuna makundi manne ya watu. Kwenye Bible kuna makundi manne ya watu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Katika nyumba kubwa kuna vyombo vya udongo, mbao, shaba na dhahabu. Uliyemuoa unamjua? Humjui huyu. Chombo gani? Amen. Chombo cha mbao kinachangamka kwa wakati wa uchumba tu. Mkioana honeymoon mnaweza mkaachana. Watu waliachana honeymoon, ndio ambayo nimeifunga honeymoon, wameachana, wamekimbiana. Hivyo chombo cha mbao hicho. Unaimuoa umjue. Aina ya pili, chombo cha udongo cha kubembeleza, kila kitu mbembeleze. Basi wewe pole pole, yani kila kitu abembelezwe. Mimi chumvi nyingi, sili mimi, kula basi pole. Ngoja nikakuchemshe tena, unataka chai. Yani tabu tupu. Unaishi na mtu tabu. Kama umebeba chombo cha udongo tabu. Sasa mke anakereketa, mume anaudhi. Ukioa mke ambaye amenyamaza kimya, ujue msikule. Mke kazi yake kukereketa.
Uko wapi? Sikuelewi. Mke wangu ananiambia mimi mbona sikuelewi? Namwambia hata mimi mwenyewe sijielewi. Mke hahitaji suluhu, anahitaji faraja. Amen. Ukitafuta suluhu na mke utalia, au silaha yao maneno, utalia. Atakukumbusha mambo ambayo wewe ulifanya mzaha, anakukumbusha miaka hata mitano. Kwa hiyo mke anahitaji faraja. Akileta makelele unampiga kifuani. Tumeumbwa na vifua vipana vya wanawake kulala. Wewe peke yako unanichanganya, akili yangu inavurugika. Mwisho anasema hii sama bahati yako ningeondoka. Anambia bahati yangu kweli, nimekupata wewe peke yako. Anacheka, safari inaendelea. Amen. Bwana asifiwe. Mke uliye naye chombo gani au mume uliye naye chombo gani? Leo utaniambia hapa. Amen. Chombo cha mbao kimechangamka wakati wa ndoa. Siku 10 za kichaa, makelele. Siku 10 haeleweki, maji moto, maji baridi katika mwezi. Siku 10 mtu wa kununa. No. Amen. Chombo cha tatu, chombo cha shaba. Hata ufanyeje, haishi jana, anaishi leo. Mmemaliza, mnaendelea kwenye maisha. Chombo cha shaba. Amen. Anaandika Ayubu 9:27, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Hakuna kununa uso, hakuna kuishi jana. Mimi na mke wangu hatuishi jana, tunamaliza hapo, tunasonga mbele kwenye maisha. Huyo hapa shahidi. Kufundisha mafundisho ya ndoa, mke wako lazima awepo. Amen. Amen. Hatuishi jana, tunaishi leo, kwa sababu hatuoni faida ya kuweka vitu moyoni, haitusaidii chochote, tunajimaliza wenyewe. Watu wanaoana afande, watu wanaofanyana mabaya, wanaoweka vitu moyoni. Na hii unahitaji neema juu ya neema. Amen. Hatua kwa hatua, kukua kiroho, hatua kwa hatua, utukufu hadi utukufu. Hii inahitaji mafundisho kama alivyosema afande, siweki kitu mimi moyoni. Umeniibia sawa, mimi nimeishi na mateja, wameniibia gari langu DCM, kila kitu, vitu vya milioni 4, na bado nimeendelea kuishi nao. Amen. Nimemkopea mtu milioni 5 halipi, nalipa mwenyewe. Mimi umenikopa hujarudisha, shauri lako, umeniibia, haleluya. Vyo vyote tukana matusi kwenye mitandao na kuandikia, mimi napenda kutukana, nitukane tena tena, na wahi saa 11 kuamsha, umechelewa leo kunitukana. Mwisho analia mtu, we mzee vipi? Amen. Acha kuishi jana, ishi leo. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Unamng'ang'ania mama mkwe ambaye hulali naye kitandani, una mawazo wewe? Amen. Mama mkwe ananifanyia hivi, unalala naye kitandani, gombana na mtu unalala naye kitandani. Amen. Unang'ang'ania na ndugu wa mume, una mawazo. Mtu ambaye huna ukaribu naye, yuko kwao, anakoroma, anaishi kwa amani, unapambana naye wa kazi gani? Sasa unagombana na mtu kwenye daladala, atateremka kituo kijacho, kila mtu ana mambo yake. Una akili, unagombana na mtu kwenye daladala, kituo kijacho anateremka, hutamuona tena. Amen. Chombo cha shaba, sema usemavyo, baadaye mambo tumemaliza, unasonga mbele kwenye maisha, kwa sababu mtakapoweka vitu moyoni mnajimaliza wenyewe, na kunazaliwa roho yani ni ya uchungu. Anaandika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56, uchungu wa mauti ni dhambi, uchungu unatengeneza mauti. Kuna watu wanaishi kwa uchungu, hata maombi hawaombi kama zamani tena. Watu wengi usione wanalia kanisani utafikiri upako, uchungu. Akifumba macho anaona sura la mume wake hivyo. Upako. Akifumba macho analiona Hananja ili hapa, ili hapa. Sema upako uchungu. Ayubu anasema laiti uchungu wangu ungepimwa, tungeweka kipimo cha uchungu pale mlangoni, mchungaji, kingepasuka. Ta, wengine wana uchungu ungepimwa. Amen. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, angalieni shina la uchungu. Uchungu ukishuka kwa wazazi unashuka kwa watoto. Na msitarajie kufanikiwa kwenye uchungu kamwe. Madhabahu ya uchungu ikishajengwa, kufanikiwa msahau. Amen. Kila kitu kitakufa, mazungumzo yatakufa, mipango itakufa, yani kila kitu kitakufa. Na wanaume wengi wanatembea na uchungu kwa sababu hawasikilizwi wakati mwingine. Kwa hiyo anakuwa kimya ili waende salama. Ndoa nyingi hazina furaha. Tunaenda tufike, tunaona aibu ya kuachana kwa sababu Wakristo tumefunga ndoa kanisani. Wangetangaza Biblia imeruhusu kuachana, wanaotaka kuachana waje mbele wanyoshe mikono, wengine wangenyosha vidole, wangekuja hivi, maana mkono mmoja usingetosha ujue. Amen. Wako watu wanaishi kama wako jela, kama prison, wamenuna, sura za kununa, na ukiwaita semina za ndoa hawaji, wanafikiri wanakuja kusutwa. No, tunapeana uzoefu. Amen.
Haleluya, haleluya. Chombo cha mwisho, chombo cha dhahabu. Chombo cha dhahabu maana yake maneno yako mabaya, hasira yako haiondoi thamani yangu. Sema usemavyo, thamani yangu inabaki pale pale. Amen. Kuna watu maneno yanawaondoa thamani. Maneno tu kidogo tu anaondoka thamani. Hii dunia sio paradiso. Hii dunia ina changamoto, uelewe, uwe na maarifa hayo. Amen. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, anasema maana naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Analiandikia kanisa la Efeso, lilikuwa na roho tatu. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 19 mstari wa 35 mstari wa 38. Mungu anajua mapito unayopitia na anajua safari yako ya maisha. Anajua safari ya maisha ya ndoa yako ni Mungu peke yake. Amen. Haleluya. Anaandika kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa sura ya kwanza mstari wa 4, yeye atufarijie katika dhiki zetu zote na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Hiyo changamoto unayopitia ni shule ya Mungu, anakupitisha ili akupe ofisi ya kusaidia wengine. Kuna watu wanataka wakue kiroho lakini wanakataa shule ya Mungu. Wanataka legelege. Haiwezekani. Wewe kwa lecturer university umemaliza darasa 4, haiwezekani. Kama Musa alipelekwa Midiani kuchunga ng'ombe wa mkwe miaka 40, wewe ungekubali? Mungu anampitisha kwenye shule yake, ampe ofisi, bonge la ofisi. Kwenye ndoa yako unapita kama ofisi. Hiyo ni madhabahu ambayo Mungu anakupitisha uwasaidie wengine. Amen. Hupiti kwa bahati mbaya. Unahitaji ofisi ya kimbingu, huhitaji shule ya Mungu. Haiwezekani bwana. Amen. Anaandika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 17, dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo. Hiyo dhiki ni ya muda mpendwa. Amen. Itatuletea heshima. Mungu airudishe heshima ya ndoa yako. Unapita kwenye changamoto, heshima yako inarudi katika jina la Yesu. Unamtazama nani aliyekupa ndoa? Ndoa haifungwi na mchungaji, ndoa inafungwa na Mungu. Mchungaji ni shahidi. Mkitaka kuachana, mtafuteni Mungu muachane. Amen. Haleluya. Anaiandika kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yoyote asinifadhaishe na dhiki yangu. Kuna watu wanafadhaishwa. Unaweza kukutana na mtu, kuna watu kazi yao kukufadhaisha tu. Mahali popote akikuona. Mbona kama unaumwa? Nani amesema naumwa wewe? Tena kulazimisha kuumwa, una shida gani? Unaumwa? Unaumwa. Sura yako inaonekana una matatizo ujue. Kwa sababu Biblia inaandika moyo wenye furaha huchangamsha uso. Amen. Paka lipstick, paka wanja, uso ukigoma na moyo ukigoma na uso unagoma. Watu wanajua moyo wenye furaha huchangamsha uso. Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Anaandika Mithali 17:22, moyo wenye furaha ni dawa njema. Wengine wala hawaumwi, moyo umegoma. Tukunjua moyo wako. Huyo ndio mumeo, ni zawadi. Amen. Mke ni zawadi na mume ni zawadi. Zawadi uchagui. Anaandika kwenye Rumi 11:29, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Zawadi ni wito. Mimi walikuja wazungu, ngoja nitoe mfano wa mwisho kanisani kwangu. Wakasema tunampa mchungaji wenu zawadi. Mume wako uliye naye ni zawadi huyu. Zawadi ni zawadi, uchagui zawadi. Mke uliye naye ni zawadi. Muone kama zawadi Mungu amekupa. Amen. Wakasema tunampa mchungaji wenu zawadi. Watu wakashangilia, na mimi nikasema hapa sikosi dola 200. Wazungu tena. Wakatangaza tena tunampa mchungaji wenu zawadi. Wakarudia tena, nikasema basi wamalize ibada, nikachukua nikapata hela. Wametoka Germany. Tumemaliza ibada, tumeingia ofisini, nikaona wanahangaika huko, wanatoa, wamenitolea kofia kapero. Hii. Nikasema hawa vipi hawa wamesahau au? Nikamuuliza ndio hii, akasema ndio mbaya hiyo kuliko ile ya Karume pale. Sasa nimewaza mambo mawili. Kwanza, mawazo niliyowaza wameyafuta, wameshanivuruga. Lakini la pili, familia itanielewa kwamba nikitoka kule nimwambie mke wangu hii ndio zawadi walioleta kutoka Germany. Lakini waumini nao wanataka nao pengine nina kitu kidogo, na watoto ujue. Watoto wanasubiri dola. Nimefikiri pale, nimeganda kama hao jamaa wana akili kweli. Kumbe wao zawadi sio kile kitu, ni ile hali ya kukumbuka moyoni ujue. Kile kitu ni ushahidi bado uko moyoni mwake. Amen. Ndio maana mpe pipi wakati wao wanasema mke wako ni tafsiri ya kumkumbuka moyoni, bado yupo moyoni. Nimetoka nje sasa, mke wangu anasema lete basi hizo hela za wazungu. Akasema hii hapa hii. Akasema wewe mtu mzima bwana, usiwe muuni tena. Watoto wasema mzee, waumini wote kuwaaminisha waumini kwamba wazungu wale wamenipa kofia kapero kutoka Germany ilichukua muda mrefu sana. Kumbe zawadi Ni zawadi unapokea, Mungu amekupa, unasonga mbele. Walikuja tena wazungu mahali fulani, tukahangaika nao kweli. Na Kiingereza hatujui, wakati mwingine watu wako yes of course, in fact yes yes yes. Tulihangaika nao. Watu wanachukua namba zao za simu, watu walihangaika kuwatunza. Siku ya kuondoka wametuita njoni kanisani. Wametoa vibahasha vyao vizuri kweli, wenzetu wanajua kutengeneza vitu vyao. Wakasema haya pokeeni, kila mmoja tunaenda mbele. Tukajua hapa hamna hela humu. Wamesema msichane, tukimaliza maombi tunaenda airport, msichane. Kwani watu walisikia? Kaanza mle cha jamani, cha wachungule, kuchungulia kuna picha ya askofu wao wa kwao na kanisa la kwao. Watu wakaanza kusonya mle, Ukristo wote ukawashinda, wanasonya. Vingine wakavitupa hapo katikati ya nini? Mtu mmoja akanifuata ofisini akasema, mchungaji, wazungu wale watakapokuja tena watakuwa wageni wa kwako na mke wako. Mateso yote yale hivi ndio hii zawadi yenyewe. Sisi picha ya askofu wao ya nini sisi? Kumbe Mungu anatoa zawadi. Amen. Muone mke wako zawadi kutoka kwa Mungu na mumeo zawadi. Yukoje haijalishi, thamani yake iko pale pale. Hata kama maparachichi yameanguka, hiyo ni zawadi. Amen. Hata kama anatembea, kama anacheza step mzee, bado zawadi yako. Mungu awabariki wapendwa. Tuna mambo mengi ya kuzungumza, muda wetu ni mchache. Amen. Tungesema ile mwanzo hii kufanana ni mchakato, au sio? Ukiona wameoa mke au mume, kila kitu anakubali, huyo ni msikule. Njoni tuwaombee. Kuna wakati wa kupingana, wala hatugombani, ni tafsiri ya mtazamo. Iko tofauti ya mtazamo na tafsiri ya mtazamo. Amen. Amen. Na ile Mwanzo 2:24 tungeenda nayo hii. Lakini tutapata Mungu akitupa neema. Mbarikiwa wapendwa. Mwambie mumeo au mke, wewe ni zawadi yangu. Na mahaba yasiishe, yale maneno ya mahaba yasiishe. Haleluya. Mahaba yasiishe. Darling, sweetie, baby, mimi namuita Dr. Rose, my dear. Na is a rich billionaire. Amen. Haleluya. Mungu awabariki wapendwa. Nyumba iwe na furaha, usinune nune. Unakasirika kasirika, unamnunia nani? Wewe ndio huyo ushachukua, songa mbele. Amen. Mwingine umuwezi, unajidanganya. Kuambatana tafsiri yake kuna mambo matano, wawili kwa mwili mmoja kuna mambo matatu, kuacha kuna mambo matatu. Tungezungumza sana, lakini Mungu awape neema yake. Msiachane, msiachane. Amen. Ni aibu kwa Kristo na Mungu anachukia kuachana. Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Mungu anachukia. Na ndoa hii msiitishe vikao vya pande mbili vya familia mkikosana. Ndoa inarudi madhabahuni. Amen. Pande mbili mnagawana mirathi, toka hapo. Mwingine anaikaa kwenye kikao wala hajaolewa, ana roho la kuachana, yuko pale pale anatoa mchango. Kwani ukitaka pande mbili waje kulala kitandani na wao. Hamna hapa pande mbili, ndoa inarudi madhabahuni. Wachungaji wapo. Amen. Vikao pande mbili unavuruga. Huyo unampelekea ndoa na matatizo kuliko wewe. Anakushangaa huyu vipi?